Yes, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Go Live TV, hapa mbele yako leo tupo na kijana ambaye anaishi katika nyumba ya kupanga, lakini anahisiwa kuwa ni mchawi na wapangaji wenzake. Sijajua kwa upande wake hili swala limemwathiri kiasi gani na analichukuliaje. Tungependa labda tumsikilize mwenyewe atuambie kinachoendelea na inakuweje, na mama mwenye nyumba yake anamchukuliaje, na vipi ni kitu gani ambacho ataamua kukifanya, au aidha kama mama mwenye nyumba pengine labda kama kaamua kitu kuhusiana na yeye, labda kufanya kitu labda kumfukuza, labda kumtoa, au aidha chochote kile, au aidha labda kutukanwa na maneno mtaani. Lakini kikubwa zaidi tumsikilize mwenyewe atakwenda kutuambia kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake. Ni changamoto nyingi ambazo zinatukumba sisi binadamu, lakini yote ni maisha. Inawezekana kwa sababu mchawi bwana huwezi ukamwona kwa macho. Inawezekana ikawa kweli au ikawa sivyo. Japokuwa mimi mwenyewe katika imani za kishirikina sipo kabisa. Nipo katika upande wa serikali na naunga mkono serikali pale ambapo wanasema kwamba hakuna uchawi, ili tuweze kupata kuishi kwa amani kwa pamoja wote. Bwana, mambo vipi?
Safi mjomba.
Vipi kazi zinasemaje?
Kazi tunashukuru Mungu kiasi kwamba kazi kwanza, cha kwanza afya. Ukiwa na afya njema unaweza kufanya jambo lolote.
Sawa. Kwa majina tungependa ujitambulishe kwa majina, labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Fred Ali Bamia.
Fred Ali Fred Ali Bamia.
Bamia.
Ni kabila gani?
Mimi upande Mnyakyusa, mimi upande mtu wa Morogoro ambaye. Morogoro.
Sawa sawa. Tumepata tetesi, tumesikia kwamba unasumbuliwa kidogo na wapangaji wako, hampo vizuri, hamuelewani, yani katika maelewano mazuri hampo sawa. Na pia tumepata changamoto nyingine pia kuhusiana na mama nyumba wako, tumepata changamoto nyingine katika mtaa wako ambao unaishi, kwamba inasemekana wewe hapo ni una imani za kishirikina, ambayo inapelekea unaloga wapangaji wenzako. Kuna mpangaji mmoja nilikuwa naongea naye pia alikuwa akikulalamikia sana wewe kwamba kuna siku alikuwa amelala usiku. Sasa alipokuwa amelala usiku, wewe baadaye akawa anaona kama sura yako wewe, yaani kama sura yako wewe, afu akawa ghafla tu kaishiwa nguvu, afu ikaonekana kama anafanya mapenzi na wewe. Ni mambo mengi ambayo analalamika juu yako nafikiri. Sijajua kama hizi habari mwenyekiti anazifahamu, na kama anazifahamu mwenyekiti, inawezekana asizifuatilie kwa sababu serikali yetu sisi haiamini imani za kishirikina, nikiwepo na mimi mwenyewe. Ili jambo kwa upande wako limekaaje?
Ni kweli nashutumiwa kwa sababu kama mimi ambaye ni mchawi. Lakini sasa kitu kimoja, huo ni uchawi. Yaani ni uchawi kwetu kwanza, kabla letu kwanza, ambaye ukizungumzia uchawi, yaani uchawi ni mbaya sana kwanza. Sisi, mimi kwanza si mwanga, si mchawi au nimemloga nani? Kwa sababu unaweza kusikia jambo ambayo la kuambiwa tu la kupewa pewa tu, ndugu mtangazaji, kama hivyo unavyojua. Mtu anakushutumu kama we ni mchawi. Uchawi huo umeupatia wapi? Mtu hata chembe chembe ya uchawi au ile jambo ambalo uchawi mtu haujui. Lakini sasa kiasi kwamba mtu unashutumiwa kama we ni mchawi. Ili ni jambo ambacho ni, yani jambo ambalo ni baya sana, ambaye mtu wapangaji wangu kweli, wapangaji wenzangu tumepanga katika hii nyumba hii. Kila mtu akipishana na mimi. Yaani zamani tulikuwa tunaongea vizuri.
Mlikuwa mnaongea vizuri. Vipi hali kabla matatizo yote haya kutokea, mlikuwa mnaongea vizuri, na hizi shida zimeanza lini kwa upande wako mpaka sasa?
Yaani hizi shida hizi yaani zimeanza katika mwaka huu. Yaani kwa mwaka huu ambaye 2024 hapa. 2024 yani kama mwezi wa 10. Lakini kitambo hicho zamani tulikuwa tunaongea vizuri tu, tunasalimiana, shida ndogo ndogo tunasaidiana. Ila kitu kimoja, kuna mama huyo mmoja anaitwa ambaye mama sikujua. Mama sikujua huyo ana shida sana. Yaani kiasi kwamba yani hapendi mtu ambaye ule vizuri, uwe na pesa. Mtu akija kwako kifano hivi akiwa na shida, ukimwazima hata shilingi 10,000 au 20,000, anaona wewe ana hela sana na didai, Sasa sijajua kama mtu ambaye uishi kwenye maisha gani, lakini kiasi kwamba mtu unafanya vitu ambavyo hii ni pesa. Ukipata pesa mtu kashikwa au mtoto ataka apeleke hospitali, umetoa ile hela, umeona, ili ende kamsaidie hospitali, alafu baadaye atarudishia. Mimi muda mwingine mpaka naweza kusema hivi, bwana hiyo kawaida tu, kesho na kesho kutwa ina maana itaweza kutokea hata mimi, ndugu mtangazaji. Lakini sasa kiasi kwamba kuwasaidia watu, na huyo mama sikujua ndo ambaye alonishtumu mimi kama mimi ni mchawi, kwa sababu siku hiyo kweli mwanaye alikuwa anaumwa, alikuwa anaumwa kweli kweli, na alikuwa anaumwa mwanaye. Sasa kitu kimoja, siku hiyo nimerudi kazini, mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, na vipengele vangu kibao, nimelipa kodi huku nyumbani nilikuwa nadaiwa ambaye mambo ya shule insurance, unajua watoto umeona mambo mengi hapa na pale. Lakini sasa kitu kimoja, mama sikujua nilivyorudi pale mbaye mtoto alichemka, na tulikuwa tunaheshimiana vizuri tu. Hivyo niomba hilo swala hilo la pesa, nikamwambia mimi sina. Ah, wewe unakosa hela wewe? Hiyo kwanza lazima mshangae. Mimi nikose hela mimi ni nani? Au nafanya kazi benki? Au nifanya kazi ambayo wanani? Afisa gani?
Yaani anakushangaa wewe kwa kukosa hela.
Anashangaa mimi nikose hela. Wewe unakosa hela wewe, mtu kama wewe unakosa hela? Nimwambia mama, mimi ningekupa na ningekupa. Najua kabisa hapo mtoto kweli anachemka, mara kaingia huku, mara karudi hapa. Wewe huwezi nani? Wewe mtu kama wewe ni mbaya tu. Umeona? Mtu kama wewe ni mchawi. Kwa kweli ile jambo ambalo ulizungumza ni mchawi, ambayo nilishangaa kweli kweli. Ambaye
Samahani kidogo. Vipi kuhusiana na lile tukio la mtoto kukutwa amelala chooni kuanzia usiku mpaka asubuhi, na walimtafuta sana, lakini hatimaye akaja kupatikana asubuhi, kwa sababu kile choo cha nje mara nyingi huwa hakitumiki sana usiku, kinatumika sana mchana. Vipi hili swala, kwa sababu inaonekana hili swala pia nayo pia wamekuhusisha kwamba unahusika na hili swala. Hili swala unaliongeleaje kwa upande wako?
mimi kwa kweli kiasi kwamba yani wananifatafata sana. Yaani wananifatafata sana. Yaani mimi nakwambia kiasi kwamba yani mpaka sasa hivi ninapokaa mimi sina amani. Yote shida kwa sababu ambayo Mwenyezi Mungu jua akikunyoshea jirani yako siku zote hawezi kupata. Yaani hakuna binadamu ambaye anayopenda mafanikio kwako. Kila mtu lazima atakuona wewe mbaya, wewe ni mchawi, wewe nini, lakini wewe ambaye unafanya vitu ambayo yani mimi kwanza jambo kama hilo, yani mimi kwanza ndugu mtangazaji, yani vitu kama hivyo mimi mwenzako ni sivipendi. Yaani sivipendi kabisa. Ila sema sasa kitu ambacho kushtumu ambaye kama yule mtoto kweli. Yule mtoto alidondoka uani kwa sababu inasemekana yule mtoto alikuwa ana matatizo. Alidondoka uani kwa sababu kutokana hapa na pale, tokana na mazingira. Alikuwa anaumwa na akashikwa na kizunguzungu akadondoka chooni. Lakini yote mimi yote mzigo mzima wote naweza kuzungumza ndugu mtangazaji, naweza kuambiwa mimi nashutumiwa
Kwamba wewe ndio mhusika.
chawi, nimehusika. Kumbe mtoto anaumwa, maskini ya Mungu. Lakini mimi yote wananifanyia vitu kwa sababu ambaye naishi ambaye na wapangaji wenzangu kama hivi tunaishi kiwema, tunasaidiana mambo mengine hivi na namna gani. Jambo hili la kwao la kwangu mimi, la kwangu mimi ndo la kwao, tunasaidiana. Lakini yote mama sikujua, mama yule ni mbaya sana. Na juzi juzi hapa mama sikujua hapa ndo kahama.
Ameshama.
Kahama hapa mimi mwenyewe ndo hapa napumua kidogo. Yaani umenikuta hapa kama hivi ndo napumua. Kusema
Na vipi kuhusiana na mama mwenye nyumba wako? Kwa sababu tulipata taarifa kwamba mama mwenye nyumba wako kidogo pia ana mashaka na wewe, ana wasiwasi na wewe kwa sababu wapangaji kwake hawakai kwa sababu wewe unaishi katika hiyo nyumba. Vipi umeshawahi kukutana naye labda mkakaa mkaongea chini kwa kina ili swala, na labda ushawahi kumsikia akitaka kutoa maamuzi yote juu yako?
mama mwenye nyumba, kusema kweli mama mwenye nyumba hatujaweza kugombana naye, mimi sijawahi kugombana naye na mheshimiana naye kusema kweli, tena ni vizuri kabisa. Sijawahi kukorofishana naye hata mara moja.
Mama mwenye nyumba ananiheshimu vibaya sana, ananiheshimu. Ila watu tu wale wampelekea skendo ambayo mbaya mbaya, namna gani hivi mara na ni vile. Ila mama mwenye nyumba ambaye mtu mwenye ufahamu wake. Mpangaji wangu wewe wa muda mrefu sana. Kama wa muda mrefu kwa ajili gani mbona mimi nilikuwa nakaa hapa kipindi hicho, nilikuwa nakaa hapa mimi mbona sijasikia skendo kama hizo? Mpaka nahama hapa naondoka. Naenda kukaa huko Mbezi. Hajasikia kama hizo skendo hizo mbaya kama hizo. Ila sasa ndo anakuja kwa mara moja moja kama hivyo kwa cheki wapangaji wake ni fresh. Umeona? Lakini kwa mimi hapa kwangu mimi kaja kaangalia kabisa ambaye mazingira yapo fresh. Na mimi waga humu ndani mimi ndo kama namlindia nyumba yake hapa na pale. Kwa sababu jambo likitokea nini mimi nahusika, mama mwenye nyumba hapa kuna tatizo hivi hivi, mimi namna gani? Na maana mimi
Na inasemekana kwamba hapa katikati ulikuwa umesafiri kidogo, ulikuwa umetoka, ulikuwa umesafiri umeenda nje ya nchi jirani, katika nchi ya Malawi. Na wapangaji pia wanahisi pengine kwamba ulivyoenda kule Malawi labda kuna namna ambayo umeenda kuifanya, kwa sababu mwenye wasiwasi sana mkubwa na wewe, yaani mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana na wewe ni huyu Mama Ashura. Kwa sababu Mama Ashura, kama unakumbuka lile swala ambalo lilitokea katika zile pesa ambazo zilikuwa zimepotea kimazingara ndani kwake, ilikuwa kama kiasi cha takribani kama shilingi 300,000 hivi. Alikuja kwako yani kwa ugomvi, na ulikuwa ni mzozo mkubwa sana. Umeona? Ile issue nakumbuka, kama unakumbuka ile issue, mpaka akaja akaingilia mwenyekiti. Mwenyekiti akaingilia kati, lakini ukaonekana hauna hatia kwa sababu hujakutwa na ushahidi wowote kwamba umechukua, hujakutwa ndani, hujakutwa na ushahidi wowote kwamba wewe ndio umechukua ile hela. Na baada ya ile tukio sio muda mrefu ukawa umesafiri umeelekea Malawi. Sasa Mama Ashura ana kidogo anakuwa na wasiwasi na wewe kwamba pengine labda kuna kitu umeenda labda kukifanya juu yake, kwa sababu naye pia saizi analalamika kwamba mambo yake hayaendi. Vipi ile swala kwa upande wako, yani limekaa kaa vipi?
binadamu ndio maana tunaitwa binadamu. Binadamu ukipata siku zote unaonekana wewe mbaya. Yaani wewe ukipata unaonekana wewe umepata. Ukikosa binadamu anataka wewe, yaani binadamu mwenzako anataka wewe ukose, usiwe na hela. Yaani kiasi kwamba mpaka hata yaani tuseme hata nguo yani ufunge upige pige viraka viraka.
Lakini ile hela kiuhalisia haukuchukua kabisa.
Sijaweza kuchukua. Na kwanza huu mkono huu ambao kuchukua ambaye ni hela, ni pesa za mtu. Sinaga. Sinaga kabisa. Hilo kuchukua ambaye ni pesa za mtu. Mimi sijafunzwa hilo.
Na ulivyosafiri kipindi kile umeelekea Malawi, kuna shughuli yote ambayo labda unaifanya ambayo inahusiana na kwenda nchi jirani, labda ndio maana ukaenda huko, labda nataka sababu pengine labda ulienda huko kufanya nini, labda kuna ndugu zako ama aidha kuna kitu gani ambacho ulikuwa umekifuata huko?
Malawi naweza kwenda Malawi kwa sababu mimi mwenyewe ni dereva. Dereva ambaye mimi Malawi ni kitu ambacho kwenda mimi kwangu ni kitu cha kawaida kwa sababu napeleka bidhaa ambayo napeleka ambaye biashara za watu, utakuta kama ni mzigo ambaye nasafiri na gari ambazo za kutoka Malawi, za kutoka hapa Tanzania naenda kuchukua mzigo kule naleta hapa Tanzania, au nachukua Tanzania hapa Tanzania napeleka Malawi, kwa sababu mimi ni msafirishaji kampuni kwenye kampuni binafsi, mimi dereva. Kwa hiyo Malawi kwenda ni kwangu ambaye ni kitu cha kawaida tu.
Na kwa sasa katika nyumba ambayo unaishi umebakia wapangaji wangapi bado wengine kwa mama?
Tumebakia kama watu watano tu.
Watu watano.
Baada ya mama kujua kuondoka, maana yake yeye alikuwa mtu wa sita. Kwa hiyo ni chumba kipo empty hapa, hakina mtu wote. Kwa hiyo inamaanisha yani mtu wote ina maana anakuja kupanga ambaye katika chumba hichi ni kodi 58,000, 55,000, kodi 55. Kwa hiyo chumba ambaye kipo fresh. Kwa hiyo hata kama ni mtu ambaye ananisikiliza au yupo jirani hapa au nini, ndugu mtangazaji, ni chumba ambacho kipo fresh.
Hizo ni skendo tu ambazo wanasingizia tu mtu binafsi ambaye kama mimi ambaye nafanya vitu vibaya kama hivi, wanashutumu tu. Hayo ni mambo ya kwao tu binafsi.
Na katika kitu kingine ambacho nimekisikia juu yako, utanisamehe, lakini kwa sababu katika vitu ambavyo nakuuliza ndio vitu ambavyo mimi nimevisikia, kwa sababu hii issue nilikuwa naifuatilia muda mrefu sana. Sema nilikuwa sipati muda nafasi wa kukutana na wewe na kuweza kuzungumza kama hivi. Ilisemekana kwamba kuna damu ambayo ilionekana sebleni, na ile damu haikuonyesha ni damu ya nani, lakini ni damu kabisa iko sebleni, ni kama vile ipo chini, ni kama vile kuna mtu kama aliumia hivi, kama unakumbuka. Ile damu, unahisi ile damu ilikuwa imetokea wapi? Kwa sababu katika wapangaji wote ambao walikuwa wameulizwa, hakuna mtu ambaye alikuwa ameumia mguu wala hakuna mtu ambaye alikuwa akaumia sehemu fulani. Wote wako salama. Lakini ile damu inaonekana kama ni kama vile kuna mtu alikuwa ameumia, na haionyeshi kama ni damu labda ni damu ambayo labda iko tofauti na damu ya kawaida, pengine labda tunaongelea masuala yetu bwana eh. Damu labda zingine labda za labda ambazo zinatokana na taulo za kike, si ndio? Ili swala limekaaje kaje kwa upande wako? Kwa sababu wengi pia, kwa sababu vitu vingi ambavyo kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana vinaashiria kama wewe unahusika kwa namna moja ama nyingine. Hii issue hii ya damu, hii issue ya damu, wewe unahisi ilikuwaje kwaje?
Yaani hiyo kuhusu hiyo mambo ya damu, wanazungumzia kuhusu damu. Mimi nilivyotoka Malawi, nimekuja hapa siku hiyo katika ambaye usiku nikasema.